Mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast, Emmanuel Eboue, amemsifu kocha wa muda Emerse Fae kwa kuleta mazingira mazuri kwa kikosi cha Tembo baada ya misukosuko kwenye shimo wakati wa Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2023 likiwa katika hatua ya makundi. Wenyeji hao wa Afrika Magharibi walimtimua kocha Jean-Louis Gasset baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu katika kundi A na kuacha wenyeji kwenye ukingo wa kuondoka katika michuano hiyo. Lakini baada ya kusonga mbele kama moja ya timu nne bora katika nafasi ya tatu na kushindwa kupata juhudi za kumrejesha Herve Renard kurejea kama kocha wa kikosi hicho, Fae aliongoza Ivory Coast kutinga katika hatua ya robo fainali kwa kuwashinda mabingwa Senegali kwa mikwaju ya penalti katika hatua ya 16 bora. Katika mazungumzo na shirika la utangazaji la BBC, mlinzi wa zamani wa Arsenal Emmanuel Eboue amesema Ivory Coast kwa kawaida hahitaji kufundishwa kwa sababu wachezaji wote ni wazuri, na kuongeza kuwa wachezaji wote wanacheza katika vilabu bora barani Ulaya. Kwa hivyo wanahitaji mtu ambaye anaweza kuzungumza nao vizuri na kuleta hali nzuri kwenye kikosi. Emmanuel Eboue katika mazungumzo hayo aliongeza kuwa Ivory Coast ni timu iliyokuwa chini na sasa iko juu, na wachezaji wana furaha kucheza kama timu na wanajiamini zaidi kwa sababu waliifunga Senegal ambaye ni bingwa mtetezi. Siku ya Jumamosi, Ivory Coast itajitupa dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Mali kusaka nafasi ya kutinga katika hatua ya nusu fainali. Baada ya siku kadhaa za sintofahamu ambapo kikosi cha Tembo walihitaji matokeo katika makundi mengine ili kusonga mbele hadi hatua ya mtoano, Eboue anakiri kikosi hicho sasa kiko safi. Ivory Coast inatoa nguvu kwa kurejea kwa winga wa Brighton Simon Kjaer na mshambuliaji wa Borussia Dortmund Sebastian Haller kutokana na majeraha, huku mshambuliaji huyo akishiriki katika hatua hiyo alishinda penalti dakika za lala salama dhidi ya Senegal. Fainali hizi za AFCON zinatoa matokeo kadhaa ya kushtua na Ivory Coast ni timu ya pili kwenye nafasi ya juu iliyosalia katika michuano hiyo baada ya kuwatupa nje mabingwa hao watetezi. Eboue ana imani tele kwamba Tembo huenda akafanyikiwa kuongeza taji lingine baada la lile la mwaka 1992 na 2015. Je, una imani Ivory Coast wanaweza kufurukuta mbele ya timu ya soka ya Mali? Tuandikie maoni yako katika eneo la comment, kisha usisahau kulike na kusubscribe akaunti yetu ya SAUT Digital kupitia ukurasa huu wa YouTube.